Nachukua video mpaka ile ya Mwembe Chai, audio ile audio mpaka ile ya Mwembe Chai nakuja kutaka kukamatwa ile.
Audio bwana kwanza.
Mnajua ilikuwaje ile ya Mwembe Chai? Nilikuwa nahubiri, niko na marehemu Yaya, huku kuna marehemu Noah.
No, Mkristo.
Nimemkamata Noah, Mkristo huyu.
Mkristo.
Yaya mpe huyo Noah. Akachukua mic Noah, anasema mimi Mazinge leo nataka kusilimu, nataka kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noah alipoamua, mara akapita jamaa mmoja, usalama wa taifa. Akaambia Mazinge wanne. Sasa nashangaa wanne nini? Nipo tu Yaya mpe huyo. Akapita mwingine, Mazinge wanne. Nikamwambia wa kwanza wanne, huyu wanne, ngoja nisubiri. Huyu aliyekuja sasa watatu ndio akamalizia wanne kufa. Nikasema wanne kufanyaje kufa? Nikaacha maiki taratibu pale pale, nikasubiri basi. Inafika saa mbili usiku, niko Lungalunga mpakani mwa Kenya na Tanga.
Kipindi hicho mitandao hakuna.
Wakati huo mtandao hamna, haki ya Mungu. Nimeambiwa nne kuuawa. Yaani umeniambia nataka niue alafu nikae. Subuhi. Angebaki mtume. Mtume kaondoka. Nafika kule nikafanya mikutano mwaka mzima, sikurudi nchini. Mwaka mzima wallahi wa billah. Niliporudi akaniambia ustadhi, ulikimbia jihadi. Nikamwambia nani? Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Hiyo kama una shauri yako. Sule yule. Kuna mahali aliingia, alitoka amevishwa viatu vile vya kokoko vile. Wapemba wanasema msimkamate mke wa mtu huyo, bakisha baibui. Sule anaondoka. Usifanye mchezo wakati huo wewe. Wakati huo Makamba ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Acha! Acha! Usifanye mchezo. Lakini sasa hivi alhamdulillah tumetulia. Tunakula matunda. Sasa hivi tunakula matunda ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe ule. Wote semeni amin. Mama yetu yule mlezi, haki ya Mungu wewe. Hivi unategemea Mama Samia ndio kunipeleka jela mimi? Wewe. Kufanya nini kwanza? Mimi namuombea dua, alhamdulillah. Ananipeleka jela kufanya nini? Unampeleka jela mtu jela kuombea dua. Wewe vipi wewe? Haki ya Mungu. Mama ambaye ana huruma. Mama ametoa ruhusa kufanya mikutano ya dini ili mradi usikashifu dini ya mtu mwingine. Wallahi wallahi. Usifanye mchezo. Mimi katika mchango katika nchi wa dini nimo na hao vijana. Wallahi kuna vijana walikuwa waswali, baada ya kusikiliza sisi wakaanza kuswali. Wallahi wallahi. Niombeeni dua na mimi safari yangu na mimi iwe ya heri. Semeni amin. Maana umri umeondoka hivyo.
Kuna ngapi?
Umri mimi umeondoka.
Kuna ngapi?
Shauri yako na 67 sasa hivi. Nimebaki peke yangu anasema wewe. Na 67 bado mitatu nifike 70, alhamdulillah. Usifanye mchezo. Umri wa kufa unaanzia 60. Kwa hiyo niko kwenye overtime. 7 hii niko kwenye OT. Sasa wakati umekaa hapo usinifikirie mimi kufa. Na wewe mwenyewe jifikirie una mingapi. Sio unanifikiria mimi tu unasema atatangulia, atangulie nani? Nani unataka tangulie? Wewe unataka ubaki unafanya nini? Unaniombea dua nitangulie mimi wewe ubaki. Ah, jamaa vipi hao mali hao? Uislamu namna gani? Uislamu mzuri ule kusema basi inshallah shehe una 70, Mwenyezi Mungu akupe umri tutangulie sisi.